Inatakiwa ifungiwe ama kukatwa pointi, apewe mpinzani mwenzie. Ndio ndivyo ambavyo sheria inasema. Inatakiwa sheria iliyowekwa ifuatiliwe na ifanye kazi kwa kufuatia sheria zinavyosema. Vinginevyo soka letu linazidi kurudi nyuma. Leo hii tunachokifanya ni kama ili swala hili la leo lilojitokeza ni aibu, ni aibu mno, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Afrika. Dabi hii ni kubwa, ligi yetu ni kubwa, Afrika inaitizama, wanaona mambo kama haya, hawaoni kama ni swala la aibu ambayo inatokeza kwenye ligi yetu. Ifike hatua vilabu vyetu na bodi ya ligi vyote kwa ujumla ibadilike, ifanye kazi kwa kufuatia sheria taratibu zinavyosema na zisimamie haswa. Mbona biashara msimu ule alishindwa kupeleka timu uwanjani, akafungiwa. Kwa hata hata kwa na hatia mechi hii ya leo sheria ifuate mkondo wake. Kama ndo nyie Yanga sawa, kama ni Simba afungiwe, au kama kuna sheria nyingine aidha kukatwa pointi sawa tu, yote itumike, lakini sio kusogeza tu mbele na alotenda kosa kumwacha hivyo hivyo, kwa sababu kumpiga faini ya pesa hizi timu zishazoea, utapiga faini ya pesa, tabia hii ina maana ni endelevu, haitaacha faini. Ina maana adhabu ile wanakuwa ni ndogo. Sasa adhabu itakuwa itumike ile inayotakiwa, aidha kufungiwa au kukatwa pointi. Wakifanya hivyo, mimi nafikiri upuuzi hautakuja kurudia tena.
Bwana, ni maoni ya baadhi ya mashabiki kuelekea mchezo wa leo baada ya kutokea mpaka hivi sasa. Ukitazama nyuma yangu ni mrundikano wa mashabiki ambao hawaelewi nini kitafanyika, nini kitatokea, kwa maana wengi wao wametoka
Ni 48 ya three quarter.
Kuja kujuza zaidi nini kinachoendelea.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.